Nitakuwa na He's Jamaican, nitakuwa na Morgan Heritage kwenye album, nitakuwa na Burna Boy kutoka Nigeria, Mr Eazi kutoka Ghana, nitakuwa na Seishei kutoka Nigeria pia, nitakuwa na Chris Beats, Yemi, nitakuwa na South Soul Kenya, nitakuwa na Shiba kutoka Uganda, nitakuwa na Wizkid by the way.
Okay.
Okay, sawa. Hapo hapo katika kushirikisha wasanii kwenye hii album. Hivi karibuni nyuma nadhani kidogo hivi ulionekana na meneja wa TI, si ndio?
Yeah.
Sasa labda tutegemee ngoma na TI au ni aje katika hiyo album ipo au?
I wanted to be surprised but unajua ilivyo ni kwamba tukubali tukatae, kaka zetu waliotangulia wamefanya kazi kubwa sana. Yaani huwezi amini wasanii au mameneja au watu wengi sana katika industry wa nje wanatufuatilia sana. Wanafuatilia Bongo Flava, wanatufuatilia sana wasanii Bongo Flava. Mimi nimeenda America, nilipokutana na manager tena nilienda America, Atlanta, ndio kwenye tour. So nilipoenda kuna jamaa wa Icebox walinicheck kwamba akaniambia ukifika America njoo, ndio maana nimetoka na viwembe hivi. So nilipoenda pale waliniuliza kwamba una ice yote unavaa, nikamwambia yeah, of course, but I need one from you guys. So nilipofika akaniambia so ukifika Atlanta tucheck. So nilipocheck nikaenda dukani kwao, wakanipa address, nikafika dukani kwao. So nilipofika pale, wakati tunazungumza na yule jamaa wa Icebox pale, akaniambia yo, mbona huyu jamaa kakufollow, ni mtu mkubwa sana anaitwa Jason Gator. Kakufollow. Imekuwaje? Ah, nikashtuka. Ni meneja wa Travis Scott, ni meneja wa Ludacris, ni meneja wa TI pia. Nikaona yes, usiniambie. Nikamwambia yeah, kabisa. Afu kakufollow, wewe hujamfollow? Kabidi nianze kumpekua pale. Kweli? Pekua kule nakuta kwa kina TI, akina Ludacris, akina Travis Scott, so ikabidi nimcheck. Mimi inakuwaje bro, shwari. Akajibu muda huo huo. Nikamwambia niko Atlanta, tunaweza kulink up. Akaniambia yeah, akanipa namba yake. So nikakutana naye tukaongea vitu vingi sana, tukawa na listening sessions, akamplayia mangoma sana, akachanganyikiwa sana, so tukawa na plani nyingi nyingi nyingi.
Okay.
Akaniuliza tu unataka nani? Nikamwambia sasa wewe umjui hapo unamtaka baba. Tuondoke humo. Yeah.
Sawa. Hiyo tunaweza kutuambia.
Niki
Na
Nikki, naomba msikize basi.
Niki na,
Mimi ndio host, please, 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 please. Tunaenda na protocol. Ah, jamani, unajua sometimes wanatamani sana kwa maswali ni mengi, si ndio? Ah,
Yeah.
kwa hiyo nilikuwa nataka kujua tu gram hii hapa ni yani ngapi na bei na vitu kama hizo, hiyo tu.
okay.
No, I don't want to talk about it kwa sababu itakuwa ni kama unaleta mashauzi alafu unajua.
Umeona?
mashauzi
Umeona?
Alafu kingine ni
mengi.
Yeah.
kwamba mziki wa Harmonize unaimbia watu ambao chini kabisa wanaishi kwa $1 wale.
Yeah, sure.
Ah.
Sasa wale ukiambia bana nimenunua hichi kitu milioni 60, milioni 40, bana nenda bwana, sio tunakubali kina Moko au ni wenzetu.
It's festival, festival.
Harmonize, yeah, kuhusu festival.
Festival, yeah.
Maana bila festival sipewi nafasi.
Yeah, kabisa.
Nataka kujua sasa tayari umejumuika, najua unajua na wasanii wengi, ushazunguka na wasanii wengi sehemu tofauti tofauti, lakini this time unazunguka nao kwa ajili ya Wasafi Festival. Mjumuiko huu na wasanii wa nyumbani, umepata kitu gani? Umejifunza kitu gani? Kwa sababu kuna ma legend, kuna ambao wako level yako, kuna wengine wako chini yako pia. Umejifunza kitu gani na kuna kitu gani tutarajie kitatoka katika baadhi ya wasanii ambao umekutana nao wa nyumbani?
Labda kiukweli acha tu mimi niseme ukweli kutoka moyoni kabisa. Nilikuwa sijapata hii nafasi ya kufanya tour kwa sababu mimi ni mgeni unajua kwenye industry. Mimi na miaka 3 tu kama mimi.
Yeah.
So nilikuwa sijapata nafasi ya kuzunguka na kaka zangu akina Country Boy ambao nimeanza kuwasikia tangu niko Bush huko, akina Dudu Das Kendo.
Yeah.
Mara yangu ya kwanza kumwona Dudu ana perform ilikuwa ni Mtwara, it was kwenye Wasafi Festival.
Okay.
Kama tena Iringa. Nikia Dudu baki ana perform naendaga mbele pana jibe hivi tunashuhudia show.
Yeah.
Unaona? Nilikuwa sijapata nafasi ya kuwaona pia.
Yeah.
So nimejifunza vitu vingi sana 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 kutoka kwa kaka zangu unajua.
Okay.
Sababu tunaamka pamoja, tunasema wote kwenye magari, tunajua na mapungufu na mapungufu haya, huyu yuko hivi, huyu yuko loyal na vitu kama so. It's a new experience na enjoy sana kuona the way tunashirikiana na kufanya kazi kwa pamoja.
Okay.
Lakini pia ni washukuru tu Wasafi Festival, timu nzima ya Wasafi Festival kwa kuhakikisha hili, kwa sababu sio kitu kidogo kwangu mimi. Lakini pia mjue mnapokutana ndo mnakuwa na chemistry unajua. Naweza tu mkawa mnaongea katika mitandao ya jamii, lakini mnapokutana mnapokuwa wote mnakuwa na chemistry.
Yeah, sure.
Labda tu niwape exclusive, kuna ngoma inakuja Country Boy featuring Konde Boy. It's crazy.
Okay.
Oi, oi, oi.
It's crazy.
Okay.
Sure.
Ndani ya mwaka huu.
Nakwambia ni hatari. Man, come on man.
Mwaka ushaisha.
Mwaka huu kabla hujaisha,
Ah, kabla
Okay.
hujaisha.
hujaisha?
I don't know, man. Oh, Konde Boy, neno letu la mwisho unakata makondi wapo Morogoro unajua.
Oh, right.
Well, kikubwa mimi niwaombe tu watu wa Morogoro tukutane pale Jamuhuri Stadium baadaye.
Aingia Country Boy aendelee.
Ni vizuri kuwahi tiketi yako mapema kwa sababu sidhani kama patatosha pale.
Okay.
Sidhani kama patatosha. So wahi tiketi yako mapema, timu nzima itakuwa pale.
Okay. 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 Bless. Oh, tunamalizia na Moko, tuko na okay, Country Boy Kawizi.
Woza woza woza.
Mimi najua nyinyi ni watu wa kuamsha kidogo.
Yeah.
Yeah, sure.
Sawa.
Trouble za trouble.
Kuna kidogo tu yani afu tuongee, unajua zile pale kwa sababu nyinyi ni watu fulani ambao siku zote tunaamini kwamba Kuna vitu vikubwa ambavyo mnakuwa mnafanya kwenye hii game, si ndio?
Yeah.
Hii hapa hii inakuhusu Moni hapa, hii beat yako hii.
Inanihusu wapi?
Hii beat. Hii hapa. Haya.
Hey, hey, na Central Zone is Tizo in the house.
Hey. Eh.
Who?
Majengo sokoni music. Hey, hey, tumeanza chini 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 chini, tukichanga hamsini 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 hamsini.
Chini chini.
Chi Woo woo.
Cha kwanza uzuri unao, cha pili unadharau, toka enzi ya underground mpaka sasa nami,
Woo woo.
Hello.
Chi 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 chi.
hey, nami tuko wote, yeah.
Nami hela. Anyways, kwa sababu tunamalizia alafu tour bado ina vitu vingi sana mchana kwenda kupiga misosi nini, watu kujiandaa nini, pamba pamba, si ndio? Tuko na Monko, tunaongelea watu ambao wanaamsha sana na nimesikia sikia kwamba yani sasa hivi imekuwa pale ni brandi kwamba ukitaka upate show nzuri, si ndio?
Yeah. Hey.
Moko aweke pale kati. Kanti na
Yeah, nashukuru sana.
Yeah.
nani na Moni.
Hiyo ni kama compliment tunaichukua, tunashukuru sana kama umeliona hilo, au sio bwana?
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunafanya kazi nzuri, au sio? Tunashukuru tunapata position, tunapata nafasi ya kufanya kazi yetu kaonekana.
Yeah.
Moni na Country tuna mwaka tu toka tumeanza kufanya project ya kwanza mwa, au sio bwana? Lakini mwaka huu tumedeliver vitu vingi, tuna material nyingi, tuna videos nyingi kali, you understand? Yeah, niko na ma Ninja Country Boy, Country Wizzy, akiharibiki.
Yeah, I already know.